Tarehe 18 mwezi Julai kila mwaka, dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya aliyekuwa rais wa Afrika Kusini huru, Nelson Mandela, akikumbukwa juu ya misimamo yake ya haki na usawa, huku akipinga zaidi masuala ya ubaguzi. Nipo mkoani Mwanza, kaskazini magharibi mwa nchi ya Tanzania, kufahamu watu wanauelewa gani juu ya Nelson Mandela.
Kwa majina naitwa Juma Saidi, ni mkazi wa Mwanza, maeneo ya Nyegezi Kona.
Sawa, tunafahamu kwamba kila tarehe 18 ya mwezi Julai kila mwaka dunia inaadhimisha siku ya aliyekuwa rais wa Afrika Kusini, Nelson Mandela. Kwa upande wako unamfahamu vipi Mandela?
Mimi namfahamu Mandela kama kiongozi wa Afrika Kusini ambaye alipambania Afrika Kusini na watu wake kwa ajili ya kuweza kuondokana na madhira ya wakoloni. Lakini mwisho siku alimkuta madhira kukaa gerezani takriban miaka 27, lakini alipotoka alikuwa rais wa Afrika Kusini huru wa kwanza kabisa.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa katika ujumbe wake kuhusu siku ya kimataifa ya Mandela, yeye anasema Mandela alituonyesha ni kwa namna gani mtu mmoja anaweza kuchangia dunia kuifanya kuwa ni mahali bora zaidi. Kwa upande wako wewe, unafanya nini kuifanya dunia iwe sehemu bora ya kuishi?
Naifanya dunia iwe sehemu bora ya kuishi kwa kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Kama na uwezo wa kuweza kuhakikisha haki ya mtu fulani inaweza kupatikana au kutetea haki iweze kupatikana, ninahakikisha kwamba natoa msaada wote, kwa sababu Mandela alikuwa lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanaishi katika jumuiya moja wanakuwa na haki sawa pasi na kubaguliwa kwa mtu yoyote. Inategemea ni kwamba wewe ni mtu aina gani, rangi yako, kabila lako, lakini haijalishi. Lakini yeyote ambaye anaishi katika jamii moja anapaswa kupata haki ambayo yeyote anaweza kupata.
Sawa, asante. Sasa wamepita marais wengi na viongozi wengi duniani ambao wamefanya mambo mengi sana makubwa. Kwa nini Mandela aheshimike na kuadhimishwa siku yake?
Nadhani Mandela aheshimike na siku yake kuweza kuidhimishwa kwa ajili ya vizazi ambao vinakuja sasa hivi na havikuwepo kuweza kutambua nini ambacho Mandela alikuwa anakiota kila siku kabla hajaweza kututoka. Mandela anatakiwa akumbuke kwa sababu ni moja ya mapioneers au watu waanzilishi ambao walikuwa wanataka Afrika iweze kuungana iwe moja.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Kwa miaka ya sasa, watu wengi hasa vijana wamekuwa na uelewa tofauti wa kumwelezea Mandela ni mtu wa aina gani.
Kwa upande wangu ukizungumzia Mandela ni mtu ambaye kwa kweli huwezi ukamweka sehemu moja. Ni mtu ambaye amefanya vitu vingi. Kwa hiyo Mandela kwa upande wangu naweza nikasema ni kiongozi ambaye alikuwa anapigania haki za watu, alikuwa anapenda uhuru, alikuwa anapenda amani na pia alikuwa hapendi ubaguzi.
Mimi naitwa Karonga Juma, mkazi wa Mwanza. Mimi ninavyomfahamu Nelson Mandela ni miongoni mwa marais ambao walikuwa Afrika walitisha, na walikuwa miongoni mwa marais ambao walikuwa ni shupavu, ambao walifanya kazi kubwa sana hapa duniani, ambao aliwahi kupigana na wakoloni mara kwa mara na aliwahi kufungwa jela takriban miaka 27, na baada ya hapo kutoka jela na alikuja kuendelea kupambana na harakati za kudai uhuru huko South Africa.
Mimi kwa majina naitwa Joan Faustini, mkazi wa Malimbe, Mwanza. Mandela kwa mimi ninapomfahamu alikuwa ni rais wa South Africa, Afrika Kusini, na pia alikuwa ni rais ambaye anapambania uhuru wa nchi yake. Alikuwa anapambania sana mambo ya ubaguzi wa rangi, alikuwa amesimamia sana masuala ya haki na usawa, kila mtu ni sawa katika nchi yake, na pia aliwahi kufungwa gerezani, na muda huo huo alipokuwa gerezani bado alikuwa anahangaika, anapambana na uhuru wa nchi yake.
Hayo ni maoni ya baadhi ya watu kutoka hapa mkoani Mwanza. Tumepata kufahamu mengi kuhusiana na kiongozi huyu mahiri kutokea nchi ya Afrika Kusini. Mimi ni Bosco Cosmas.